Ushajiuliza kwa nini Somali saizi Marekani imekuwa ni the hot situation, yani imekuwa the big topic in town? Have you ever asked that question? Kwa nini Somali imefikia hatua mpaka tumefikia saizi Trump anaweza kuongea maneno yake kama yeye? Iko hivi ndugu zanguni, mambo makubwa matatu kutokana na jamii ya Kisomali ambayo imekuwa ni tishio kwa dunia nzima. Moja, Msomali popote pale alipo, wherever they are, they don't change their culture. Popote pale alipo Msomali habadiliki dadi. Utake ustake, Msomali atabaki kuwa Msomali. Asome, aende wapi, tabia na culture kwao ndo vitu vya msingi kuliko unavyofikiria. Hilo ni jambo la msingi sana. Jambo la pili ni kuishi as a brotherhood community. Ni miongoni mwa community chache duniani zimebaki ambazo zina tabaka ama zina tabia ya kuishi kiujamaa duniani. Kuna Wahindi, Warabu, Wachina, Waisraeli pamoja na Wasomali. Hizi ndo jamii tano duniani zimebaki zinaishi kama the brotherhood community. Yaani akifika hapa Msomali mmoja, baada ya miaka 10 mtahama nyie wote, kwa kuhamishwa, kwa kununuliwa, yani mtahama lazima waongezeke dadi. Jambo la tatu kubwa la msingi, hawa jamaa, hii community ya Wasomali wao wanaamini hakuna njia ya kuweza kujiwezesha wao kama wao isipokuwa kufanya biashara. Popote pale utakapomwona Msomali, biashara lazima iende. Nenda Kenya, they have the same same life. Nenda Uganda, ni wafanyabiashara wakubwa. Nenda Tanzania, wafanyabiashara wakubwa. Nenda South Africa, wame maintain. Nenda Canada, wame maintain. Nenda Australia, wame maintain. Nenda kuja Ulaya, wame maintain. Nenda Amerika, wame maintain. Hawa jamaa wako na makampuni, wametengeneza structure ya kujitegemea wao kama wao, na ndio maana ni ngumu sana kumpata Msomali anafanya kazi kwenye kampuni ambazo sio zao. Sio rahisi dadi, sio rahisi. Sasa hebu just imagine Minnesota, Wasomali ni 1.5%, ni asilimia 1.5. Yani wakienda sana ni watu kama 60,000 to 80 hapo elfu. Lakini kwa nini they become the big topic in town today? Ni kwa sababu kwanza Msomali akubali kupelekeshwa, ukubali usikatai, hawezi kufanya unavyotaka wewe. Alafu lingine, hawa jamaa kinachowasaidia dini dadi, yaani Msomali aende wapi awe wapi dadi, Korani atasoma sana, watapata mahafidhi Korani wengi sana. Yaani hawa jamaa kiukweli imekuwa ni changamoto kubwa sana. Haya ndo uzuri wa Msomali, haya mambo ndio uzuri. Kwa nini? Kwa nini Somali tu? Kwani hakuna jamii zingine? Jamii ziko nyingi dadi. Ukiona jamii yako haisemwi kwa lolote lile, mahali popote pale ulipo, iwe ndani iwe nje, nyinyi hamna maajabu. Hakuna kitu nyinyi mnafanya, mmeshakubali kuingia kwenye mfumo wa watu, ndo maana hamuongelewi. Jamii ziko nyingi sana, ziko jamii nyingi sana, lakini nisikudanganye, nenda nchi yoyote ile, wanaoishi brotherhood community ni Waisraeli, Waarabu, Wachainizi, Wahindi na Wasomali. Akija Muhindi mmoja hapa, miaka 5 ijayo watakuwa mamia hapa, the same same Waisraeli. Ndo mfumo ambao wanatumia hawa.
Unafanya kazi kwenye kampuni yao, wako na mabenki, unahifadhi fedha kwenye benki zao, wako na hoteli, utakula hotelini kwao, wako na shule, utapeleka mtoto kwenye shule yao, wako na hospitali, ukiugua utapelekwa kwenye hospitali zao, wako na hizi makago, utasafirisha kwa kutumia kampuni zao, wako na hizi masuala ya Uber, utabebwa na gari zao dadi. Yani wamejipanga njia kwamba pesa kabla haijatoka kwenda kwa mtu mwingine inaweza kusako zaidi ya mara 6. Yaani kabla pesa haijatoka kwa Msomali kwenye community ya Kisomali kwenda kwenye community nyingine imezunguka zaidi ya mara 7. Utaenda hotelini, atakula hoteli ya Msomali. Huyu Msomali mwenye hoteli akitaka kununua vitu ataenda kwenye wholesale ya Msomali. Huyu jamaa wa wholesale wa Msomali akitaka kununua vitu ataenda kwa sabu super supplier wa Msomali. Akibebesha vitu huyu anabeba kwagu kwa Msomali. Akitaka kusheviwa anasheviwa kwa saluni ya Msomali. Pesa inaenda shule, inaenda kwa shule ya Msomali. Pesa kama ni insurance, health insurance, kampuni ni ya Msomali. Kitambo ikufikie, dadi imeshapita kwao mara 5, mara 6, mara 7, mara 8. And this is how they build their worth. Hivi ndio wametengeneza jamii ya kitajiri popote pale walipo. Walikuja hawana kitu, lakini miaka 20, 30, mbona mtamtambua? Kwa sababu gani? Wanaishi the brotherhood community. Hawa jamaa wanasaidiana sana sana dadi. Alafu wewe ukimtukana, wewe ukimsema, wala huwezi kumbadilisha maneno yote. Wao wameshatengeneza hiyo kacha kitambo, sio leo tu. Na kila sehemu walioko hawa jamaa, mfumo wao ni huo huo.